Ibadallah, hebu nyie Waislamu tafakarini vizuri hii kauli yake Allah. Hii Qur'ani ni huda linnas, huu ni mwongozo kwa watu. Wajibu wetu sisi Waislamu kwanza hii Qur'ani tuisome. Hii Qur'ani wajibu wetu tuisome. Asiyejua kusoma Qur'an na hali ya kuwa ni Muislamu, huyu anapata madhambi bila shaka. Yani vipi Muislamu hujui kusoma muongozo alokuteremshia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yani Muislamu wa aina gani? Tuachie sasa hao hiyo huda linnasi, tuondoke, tuachie hao wasiokuwa Waislamu. Sisi Waislamu msikitini, yawezekana kabisa kuna Muislamu humu hajui kuisoma Qur'an. Innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Allah anasema wale wanaokisoma kitabu cha Allah wakasimamisha swala wakatoa mali tulizowaruzuku au baadhi ya mali tulizowaruzuku kwa siri na dhahiri, hawa wanataraji biashara isiyokuwa na hasara. Itazame wewe Muislamu sehemu ya aya hii, innal ladhina yatluna kitaba Allah, katika surati Fatir, wale wanaokisoma kitabu cha Allah. Wewe upo kama kusoma hujui? Yani waingia katika biashara hii kwanza. Wewe Muislamu umo, Muislamu usiojua kusoma kitabu cha Allah umo kwenye aya hii. Alladhina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih waman yakfur bihi faulaika humul khasirun. Wale tuliowapa kitabu, Allah anazungumza Mayahudi na Manasara, lakini kadhalika maana hii ipo na si pia tumepewa kitabu. Wanakisoma kitabu hichi ukweli wa kukisoma, na inafasiri aya hii kwa wanawachuoni, ikiwa maana yake kadhalika ni kufanyia kazi. Allah anasema ulaika yu'minuna bih, wanaokisoma kitabu, wale waliopewa kitabu wakaweza kukisoma kitabu, hao ndio wanaamini kitabu, wanakiamini hicho kitabu. Na atakayepinga kwa maana akawa hawezi hata kukisoma, acha ile haka tilawatihi, ule ukweli ukisoma. Kuna mtu Muislamu kazaliwa Muislamu au amesilimu, hivi tunavyozungumza hajui kusoma Qur'an. Huyu aya hii yani anaitazamaje au inamhusu vipi? Ndugu zanguni, watu wamecheza sana, Waislamu wamezembea sana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-salaf walikuwa kila mtu anamsomesha mtoto wake Qur'an. Wakati wa salaf, wakati wa sahaba hakuwa na madrasa kwamba watu wanapelekwa, kuna sahaba fulani labda Ibn Abbas asomesha watoto wa watu. Kila mmoja anasimamia watoto wake. Watoto.